Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia khutba zilizokuwa mzuri, khutba zenye kutufaidisha, na hizi ndio khutba zinazotakikana katika mujtama, ziwe ni khutba za kujenga, sio kuvunda, ziwe ni khutba za kutia mahaba, sio kutia matukivu, ziwe ni khutba za kuunganisha, sio za kukatisha, ziwe ni khutba za kutulea, isiwe khutba ni za kutupoteza, ziwe ni khutba za kutupeleka mbele, isiwe khutba za kuturudisha nyuma, ziwe ni khutba za kutuinua, sio khutba za kutuangusha. Hizi ndio zinavyotakikana. Na katika khutba zote kumeelezwa vitu vitatu. Khutba kumeelezwa almahabba waladab walwafa, ndio khutba zote. Almahabba waladab walwafa. Ya kwanza kumeelezwa almahabba, kupenda. Kisha katika kupenda kumeelezwa aladab, kuwa na adabu. Maana ukiwa na adabu ndio una mahaba, na ukiwa na mahaba ndio una adabu. Mtu kama hana adabu hana mahaba, na mwenye mahaba ndio ana adabu. Viangalia mahaba, hata mnyama mbwa na paka akiwa na adabu wa vipi? Ule mbwa wako unamweka nyumbani, ukiingia wewe vile anavyokupenda, hebu anakuambia anakuwa namna gani? Anakungurumia, analia, anataka kukurukia, wewe ndio mwenyewe anataka kukuuma. La, utamwona kimwame tolima tena ukufuata na ukuchezesha mkia, karibu ingia, ule mkia uzungumza ule, karibu mzee, ingia huku, anafuata. Lakini mbwa kama ule, kwa sababu wewe umemtia mahaba na amekupenda, tena kija tena ukimwambia kusikiza, kaa chini, utaona mbwa amekaa chini. Ndivyo ama sivyo? Inuka, utaona fanya nini? Amekupenda ndio amekuwa na adabu. Lakini mbwa kama ule akaja mtu ambaye kwamba hampendi wa namna gani? Utaona mguu wa atakurukia. Pengine hata ule mwenyewe akimwambia ondoka wewe huko tu, hata akishangaa hushangaa kwa kuwa amesikiza amri, lakini hakushangaa kwa kuwa ni adabu. Na ikiwa ni paka ni hivyo hivyo pia, ukimtia mahaba huwa na adabu, ukimuita atakuja. Usipomuita haji, utamwona atakuja, ataingia kwa huku, atatoka kwa huku, atakulalia. Utaona wengine uswali muda paka amepanda kwenye bega lake. Utaona mwingine pao amekaa mahali muda paka anakuja kusikiza, maka afanya nini? Akupenda. Bala usije kama wale mtu paka akamuuliza ati leo kuna maulidi, unajua kama maulidi uendelea. Sio kama ule jamaa kwamba yule paka alomuuliza kwa paka wa Kiwahabi ule, kama kwa tarika kamba yako maulidi. Kwa sasa hawa ni wanyama, ni mbwa, ni paka, lakini ukiwatia mahaba huwa na adabu. Je, mwingine kwa mtu ukitaka kujua ana mahaba ni kuwa ana adabu, na utaka kujua ana adabu manake ana mahaba. Akosa adabu hana mahaba, na mwenye mahaba ndio mwenye adabu. Yani adabu ndio wale swali kuambia daima tukiheshimiana tutapendana, daima tukiheshimiana tutapendana. Yani ile adab ndio inakuinua na ule ukosefu wa adab ndio inakuangusha. Wewe hata kama ufanye ni mufakiru alislami, hata ukajifanya wewe ni murshidul amu, hata ukajifanya wewe una akili watu wote ni wandazimu, lakini kama huna adabu, akili zako, mufakiri yako, murshidi yako haina maana kabisa, kwa Kwa sababu haina mafundisho katika ile mafundisho yako ya ule ukosefu wa adabu. Ndio wenyewe kuambia ma wasala man wasala illa bilhurma wa ma sakata man sakata illa bitarki alhurma. Hakuna aliyopanda ila kwa sababu ya adabu, na hakuna aliyopomoka ila kwa sababu ya kukosa adabu. Kila aliyokuwa na adabu amepanda na atapanda, na kila akosa adabu ataanguka na ataanguka, hata akafanya nini. Wewe ukitaka uinuke, kuwa na adabu; ukitaka upomoke, kosa adabu. Ndio hata Al-Habshi anasema qifu bihusni adab wa illa kharabna albuyut. Al-Habshi akwambia ketini kwa adabu, ama majumba tutafanya magofu. Kwa sababu kitu muhimu ni kitu cha adabu, na kule kuwa na adabu ndo kufaulu. Angalia wale waganga wa Nabii Musa walipotaka kupambana na Nabii Musa, watu 70 Nabii Musa walimwambiaje? Haya, wameletwa na Firaun, na tena wakamwambia mtapata mambo mawili, na sote tunataka mambo mawili, cheo na senti na hela. Alokuwa na hela ataka cheo, na alokuwa na cheo ataka hela, na asokuwa na zote ataka zote. Mupo eh? Wote. Ima mtu ataka cheo, katika cheo ataka hela, ama mtu ataka hela ataka wewe. Kwa mfano kama mtu ana hela za kupindukia lakini hana cheo, utaona pigana ubunge, pigana waziri, ataka nini? Cheo. Na yule ataka, na mwingine ataka kile cheo apate zile hela. Fanya mimi nataka mamlaka fulani, nataka nichaguliwe ni fulani, ni mwenyekiti, ni mwenye meza, ni fulani, ni mheshimiwa, ni mwenye mshumari, lakini nataka nini? Yani mmoja katika mawili, cheo na pesa. Sasa wale waganga wameitwa na watapata cheo, kwa ni mukarabin, watu wa karibu. Hafanyeni, hawakufanya. Walimwambia Nabii Musa, imma an turqiya wa imma an nakuna wa man akha. Angalia adabu yes. Ambaye Nabii Musa asemaje? Utatupa wewe, utatupa wewe ama tutupe sisi? Yani utaanza wewe ama ndio adabu wewe. Uanze wewe ama tuanze sisi? Ningelifanya tu ndani kumwambia Nabii, nyinyi ushindana kisha ulizana. Hakuna kuulizana katika vitu ambavyo anza wewe, anza wewe, zikichukua ngumi ruka tu. Na kile kusikia anza wewe, anza wewe, basi wewe ujue hakuna cha kuanza wewe. Asemaye hafanyi na afanyaye hasemi. Asemaye hafanyi na afanyaye. Wewe ukimwona mtu sema sana, basi ujue hafanyi. Na ukimwona mtu anafanya ndo hasemi. Na hata yule mmoja kisa maarufu ilikuwa ni mtu ni mzee akijidai jeuri, ana adabu, ana heshima, anatukana watu, mimi nitapambana, mimi nitapigana na huyo, mimi simjali huyu cheo chake. Basi akasema kuna mmoja katika fulana akamwona mzee, mbona uko hivi kichwa maji, ngoja atanitambua. Akaja akamtia kibao kimoja tu. Sasa mzee akiangalia kile kibao namna kilivyomwasha, ilibidi amzungukie, ampe mkono, tuko pamoja sasa na wewe. Sio kumlipiza, tuko pamoja na wewe sasa. Sasa hawa waganga hawa kwa kumheshimu Nabii Musa, ima turkia ima nakuna manalka, basi Mwenyezi Mungu akajalia wakasilimu wote. Ile adabu ndio wakasilimu. Lakini kama walifanya mwanzo hangelisilimu. Kama kumfanyia adabu Nabii Musa hawangelisilimu. Ile adabu ndio wamesilimu. Mwangalie Sayyidina Uthmani alipokwenda Maka, alipotumwa na Mtume, wale Makureshi walimwambiaje? Ambaye Sayyidina Uthmani umekuja tufu Al-Kaaba tufu shaf kama tufu. Sayyidina Uthmani aliambiaje? Akaambia siwezi kutufu mpaka aje Bwana Muhammad. Wewe umepata chance, umekwenda kwenye Al-Kaaba eh? Hivyo huko kwenye Maka kule mtu ametuba, si tu mpaka shekhe langu aje, waweza kufanya hivyo? Umepata bahati wa chance ile, chance bwana, gold chance. Lakini akakataa Sayyidina Uthmani kuno, akafanya adabu ya Mtume. Mwenyezi Mungu akamjalia Mtume huku uko kando, Sayyidina Uthmani huko kando. Mtume akasema tufanyeni bea ya Sayyidina Uthmani. Ikafanya bea, baka watu enda kumpa mkono Mtume, kumsapoti Sayyidina Uthmani, kumvote, kumpa kura Sayyidina Uthmani. Watu ikasemekana Sayyidina Uthmani ameuliwa kule Maka.
Watu wasema Sayyidina Uthman ameuliwa, lakini Mtume akajua Sayyidina Uthman hakuuliwa, akasema haya jamaa, mshanibai nyute, mshanipa mkono. Wakaambia tushakupa mkono. Mtume akasema haya, na huu mkono wangu ni mkono wa Sayyidina Uthman. Akainua mkono, kisha Mtume yeye mwenyewe akajipa mkono mwenyewe kwa niaba ya Sayyidina Uthman. Tumswalie Mtume. Angalia bakhti aliyoipata Sayyidina Uthman, mkono wa Mtume umekuwa ni mkono wa Sayyidina Uthman. Nini? Ni adabu. Adab nini? Ni heshima. Kwa hivyo tukiheshimiana daima, hata wewe kama mwanamume, mke, ukisikia mwanamke amewachwa, wanawake wako, ukisikia amepata talaka, ni maana hana heshima. Mwanamke kama hana heshima, mwanamke kama hana adabu, hawezi kukaa na mume. Mume atashindwa, atavumilia, atastahimili, atajikaza, mwisho wa ila kia mwenyewe amesalitika, basi takuana. Kuna sahaba mmoja alimwambia Mtume, mke wangu mwenye kumgusa hamrudishi. Si umeelewa? Amgusaye hamrudishi, utaelewa maana yake nini? Mtume akamwambia, au mwanamke talika, mwache, harudishi mkono watu, mwache. Kama sallallahu nampenda mimi, basi kaa naye. Mtume akamwambia kaa naye, makajua atateseka bure na mahaba, afadhali akae naye hivyo hivyo. Unajua mara nyingine mzazi unaweza kumwachisha mke kisha ikawa balaa nyingine, badala wakawaonana kwa mlango wa mbele ikaonana na mlango wa nyuma. Badala wako katika ndoa ya halali wakaonana katika zina ya haramu. Kuna wangapi walioachishwa na wazazi wamekuwa huonana na wanawake wao? Kuna wangapi walioachishwa wakaozeshwa wanaume wengine, lakini pamoja na kuachishwa mahaba yake yako kwa ule ule wa kwanza, maonana, watumiana message. Ndio ile akasema naqil fuada haithu shita min alhawa malhubbu illa lilhabibi alawwali. Yani moyo wako hangaika na mahaba, lakini mahaba mwisho utarudi kwa ule wa kwanza. Ule umpendaye humsahau. Ule umpendaye humsahau. Tena haswa wanawake, katika psychology nakwambia wanawake hawasahau. Mwanamke akikupenda miaka 20, akikuona atakumbuka ile mahaba miaka 20. Lakini mwanamume siku 20 tu akishakumwacha ndo shamwacha tu. Kama leo anasema natupa jongo na kigongo chake kile. Lakini mwanamke hasahau. Hasahau mazuri, hasahau mapenzi na hasahau yale mabaya, lakini mazuri usahau. Mwanamke mazuri usahau. Kamfanyia wema miaka 20, siku kukosana yale miaka 20 yote atakataa, atakuka. Ukimpa talaka, mume gani huyu miaka 20 hanipi nguo, hanipi chakula. Jamaa, wewe miaka 20 hupai chakula mume wako, singekuwa umekufa. Uko hai mpaka leo. Ati hanipi nguo. Ndio ulikuwa ukivaa nini miaka 20? Ukivaa magunia na maboksi. Sio zako ukivaa tena, ukisema hivyo ndio utajitukanisha zaidi wewe. Afadhali useme ati hanipi nguo huyo. Shekhe, hizo nguo ulizopata nani alikupa? Utasema nani alikupa? Hii ni kuonesha ile heshima, ile adabu. Na mwanafunzi akiwa na adabu ndio hupata elimu, na akikosa adabu hukosa elimu. Kila mtu aliyopata elimu basi alikuwa na adabu na shekhe lake, na kila aliyokosa elimu alikuwa hana adabu na shekhe lake, na kila aliyofanikiwa ana adabu na shekhe lake, na kila asiyofanikiwa ilikuwa hana adabu na shekhe. Hichi ndio kipimo. Kufanikiwa kwako ni kuwa na adabu na shekhe lako. Kuvunjikiwa kwako ni kutokuwa na adabu na shekhe lako. Hata sisi kuna watu ambao kwamba walikuwa wakiwakosea adabu shekhe zao, mashekhe zao wakitoa darasa walikuwa wakiwacheka kufanya sizaya, basi wamekufa kwa idhlali, wamekufa hakujulikana mpaka baada ya wiki 2. Ametoka katika cheo kikubwa akaenda akatupa shambani, baada ya wiki 2 ndo akajulikana, kwa sababu ile kuwavunjia heshima mashekhe. Mtu mvunjie shekhe lako, mwalimu wako mbele ya hadhara, umtukane, usimjali, itakuwa nini? Waman adhanna wa harabna asala ubalia yusibu aqlu khabal, akili lazima utalepuka tu. Kuna ngapi ambao kwamba wamekosea mashekhe zao, wako mpaka leo, walikuwa ni wafalme, walikuwa ni matajiri, wamepawa majumba, wamepawa wake, wamepawa magari, wamepawa madari, lakini kwa kuwavunjia heshima mashekhe zao sasa wadhalilika.
Sasa hawana mbele, hawana nyuma. Kwa hivyo hiyo ndio adabu na mahaba, ndio kupendana. Alislamu dinul mahabba, Uislamu ni dini ya mapenzi. Hakuna mtumi alosisitiza mapenzi na alopenda na alopendwa kama Bwana Muhammad. Hakuna mtumi alosisitiza mahaba. Mtume amependwa na kila kitu. Mtume amependwa na Mwenyezi Mungu, mtume amependwa na malaika, mtume amependwa na majini, mtume amependwa na majabali, mtume amependwa na miti, mtume amependwa na mawe, mtume amependwa na wanyama, mtume amependwa, kila kitu kilikuwa kikimpenda mtume na kila kitu kikubali mtume kwa kuwa ni mtume. Mtume amependwa mpaka na kigogo, kigogo gongo tu ili limempenda mtume. Kigogo kina mahaba gani? Lakini kwa sababu ya mtume. Mtume amependwa na jabali Uhudun, Uhudun jabalun yuhibbuna. Wanamwangalia mtume wa. Hakusema jabal Uhud, na Uhudu jabalun, mubtada na khabari. Uhud ni jabali, si tunajua ni jabali, mnasoma jabali, lakini yuhibbuna hii ya pili ndio tutakao sisi. Unajua mara nyingine ile ya pili ndio tuitakao, huileta ya kwanza kwa sababu kutaka ile ya pili. Yuhibbuna wa nuhibbu. Kama Sayyidina Umar bin Sayyidina Bakar, Abu Bakr sayyiduna wa ataka sayyidana Bilal. Sisi tunajua Bakar sayyidina, lakini Sayyidina Bakar alileta, Sayyidina Umar alileta ile Bakar kwa sababu kutaka ile ya Bilal, ile ya pili ndio, ile ya pili ndio nukta muhimu ile. Kwa ile Uhud jabalun ilikuwa sio ile yuhibbuna wa nuhibbu, Uhud jabali. Lakini yale mahaba kama nilivyosema jana, mahaba yataka vitendo, mahaba yataki ulimi tu. Sema, wala hakuna ati nakupenda tu, tupendane tu, mimi nakupenda nini, kama vile unavyomwambia mwanamke, basi mahaba. Mwanamke ukimwambia I love you, ukimwambia I love you 200, atamwambia I love you 400, unaona atakuongezea. Ukimwambia I love you 1000, atamwambia I love you 2000. Wewe kumwongezea na atakuongezea. Ukimwambia silali mtaani, atakwambia msilali usiku. Mimi sile, atakwambia mimi sinwi. Leo utakalokuambia na vovote utakao kumletea message, mke atakujibisha tu. Kimletea message yote, nakupenda, nakupenda zaidi. Wewe ndio ua langu, wewe ndio waridi langu, eh? Mpaka utamba ruhi, utamwita mke wako roho yangu. Basi ushakufa roho na yeye. Roho yangu. Ati my heart, kalbi, moyo wangu. Wewe moyo unaomwonyesha muite. Tena kuna linafurahisha mwanamke, usitumie lugha yenu la Kiarabu wala Kiswahili. Mwambie Kizungu furahi kweli kweli. Mwambie I love you. Oh basi. Mwambie tunakupenda. Ukisema Kiswahili upungue ile maksi zake. Mwambie Kizungu basi ataona wewe kweli anipenda mimi. Basi mwenye uridhika, ona raha. Mume wangu ananiambia anipenda. Kwani kama kumpenda ungemuoa? Sasa ile mahaba na sisi ndio tuwe nayo. Mahaba hayataki mahaba tu, yatakatiliwe maji. Baada ya kutoa maji ndio toa matunda. Mahaba yatakupelelewa. Mahaba ni kuungana, mahaba ni kushikana, mahaba ni kusaidiana, mahaba ni kusikizana, mahaba ni kuheshimiana. Ndio mahaba hayo. Mahaba yataka kuongezwa, mahaba yataka na bonga point, yani kuongezwa. Mahaba hataki bundles. Kuna mahaba bundles na mahaba bonga point. Unajua mahaba bundles, maki bundles kitumia upungua, ama si ukitia GB 10 ukitumia tabakia 9 8 zitakwisha. Hakuna mahaba haya. Lakini ataka bundle, ataka nini? Bonga point. Kila ukipenda ongeza max, ongeza. Si katika simu ukitia voucher fanya nini? Bonga point, bonga point. Basi ndio mahaba. Hataki ile bundle. Lakini siku hizi watu huoana ki bando. Hawa utasikia mtu amependana, amemwona katika Facebook na nini, basi amempenda, basi yakimalizika ile mahaba, wengine wana kutamaniana tu, na mtamani basi ni shakumingilia basi. Kwa hivyo mahaba tuwe nayo na Mungu adumishe. La mwisho ni alwafa. Alwafa ni kutekeleza ile ahadi, kama vile ulivyotekeleza ahadi ya wazee na vijana utekeleze, kama ilivyokuwa hakuna bwana aliyotekeleza ahadi kama Sayyidatina Khadija. Sayyidina Khadija alikuwa akitinda mbuzi, akichinja mbuzi kisha akigawa. Unajua akigawa kinya nani? Sayyidatina Mtumi ilikuwa ikifikia mwaka akimfanyia hauli mke wake. Je, wewe mfanyia hauli mke wako?
Tena akichinja mbuzi, baada ya kuchinja mbuzi akisema pelekee nani? Sio apelekee maskini, wapelekee marafiki zake Khadija. Khadija shakufa, lakini Mtume asema mbuzi wagawie marafiki zake Khadija. Angalia Mtume ilivyokuwa na wafaa, awachunga marafiki zake Khadija, na ilhali Khadija amekufa. Ni mahaba si mahaba? Mtume aliingiliwa, alikuja mwanamke Myahudi, si Muislamu, maskini, amekuja kwa Mtume. Mtume akaonekana amesimama. Mwanamke baada ya kusimama akachukua mstari akamtandikia, akasema huyu mwanamke akae hapa. Jamaa akamuuliza, mbona wamemheshimu sana mwanamke Myahudi, si Muislamu? Akaambia huyu alikuwa akija siku za Sayyidatina Khadija, huyu alikuwa akija kutembelea, huyu alikuwa akija kumtembelea Khadija. Kwa hivyo na mimi ndo natekeleza wafaa, hiyo ndo wafaa. Mtume katika Fathi Maka, alipoiftahi Maka, wajua lile hema lake, lile nyumba yake alikwenda kuifanya wapi? Mtume alipoingia Maka hakwenda hakuangalia Maka kuna palace lipi, kuna jumba kubwa gani nenda nikashukie. Alizunguka akaenda Hajuni katika kaburi la Sayyidatuna Khadija, akaja akafunga hema lake, Mtume akaingia ndani akalala kwenye kaburi la Sayyidatuna Khadija la mke wake. Je, wewe ushawahi kufanya hivyo? Kama hujui sema sijui. Hivi wewe ushafiliwa na mke wako siku moja akasema leo ndakulala maziarani kwake makaburini ufunge hata siku moja, na ukenda kule ukafunga hema lako ukalala maziarani, takuita mwanga mchawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.